Chaombea Anko T kashavujisha mambo sasa. Jamani, tusikilizane kwa makini. Kengele ya umbea tayari nimeshaipiga, cha msingi ni kukaa darasani kwa makini na kunisikiliza kinachoendelea. Sasa iko hivi, mtu wangu wa nguvu, ni kusanue. Yani Anko T bwana kaamua kuyamwaga hadharani kwa kinachoendelea, kwamba za ndani kabisa wakiwa kwenye umbea wao na kina Kajala, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanaokaribu sana na mastaa basi ni Anko T. Amekuwa akipiga story na kina Nandy, wakina Zuchu, wakina Kajala na wasanii mbalimbali ambao ni wa kike, mastaa wote wakubwa wana urafiki na Anko T. Sasa tayari kashaonekana kwamba kuna kitu ambacho kwa sasa kinaandaliwa kwa kaka yetu Rajabu. Harmonize bwana atakuja kupigwa na kitu kizito ambacho hatakuja kukiamini kwenye maisha yake. Unaambiwa Kajala kwa sasa bwana ana mwanaume wake mwingine ambaye moyo wake ndo upo huko. Yani kwa Harmonize ni kama anachuna tu. Tena unaambiwa bwana sio mwanaume ambaye labda ana umri mkubwa, yani ni kidogodogo star. Ukisikia kiben 20, yani sio kiben 10 bali kiben 20. Yani kama unavyoona kwamba ni mwanaume ambaye anafanana kama na Liktoni ambaye ni mwanaume na mume halali kabisa wa Gigy Money. Sasa unaambiwa za ndani kabisa kwamba imevuja na kuonekana kwamba Kajala kwa sasa ana kiben 20 chake ambacho anadate naye kisirisiri, na issue ambayo tulikuwa tunaizungumza kwamba jamani, Kajala hana malengo na Harmonize, na ndio maana ukifuatilia maisha ambayo anaishi Kajala na Harmonize, Kajala amekuwa ni mtu wa starehe sana, mtu wa vacation sana, mtu ambaye anafuja sana pesa za Harmonize, na huwezi ukaona malengo ya aina yoyote kama labda amefungua duka ama kuna biashara yote ambayo anataka kuifanya na kuiplan. Hapana, yote kwa yote maisha ambayo kwa sasa ya Kajala ni kutumia pesa, yani hana maisha mengine kwa Harmonize. Yeye anachokiona ni kwenda gym, kupoteza muda mwingi sana gym, lakini pia na safari ambazo hazina msingi, ndo maisha ya Kajala. Yani kwa sasa hana maisha mengine ambayo anaweza akayaweka kama future life expectancy. Kwa hiyo moja kwa moja Harmonize, yani kabla hajajitambua, basi na imani kwamba hili pigo ambalo atakuja kulipata litakuja kumuumiza sana kwenye maisha yake, na ndio maana za ndani kabisa zimevuja kwamba Kajala, yani Harmonize sio mwanaume wa malengo, yani Harmonize anajisumbua, licha ya kwamba Harmonize bwana ana mapenzi ya kweli, miongoni mwa wanaume ambao kwa sasa wanastahili tuzo na inabidi tuwape heshima kubwa, basi ni Harmonize. Licha ya kwamba yupo kwenye ujinga, lakini pia tunamsifu na kumpa hongera sana baada ya kuonyesha kwamba yani mwanaume akipenda anapenda kweli, haijalishi kwamba atakuwa na mistake tofauti tofauti ambazo atakuwa na tamaa kwa wanawake wengine, kama alichokifanya kwa mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, alimletea tamaa, lakini moja kwa moja kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Kajala. Kilichotokea kwa Paula zilikuwa ni tamaa za hapa na pale, yani ibilisi, lakini moja kwa moja Harmonize anampenda kabisa Kajala kwa mapenzi ya kweli, na ndio maana yuko tayari apoteze pesa, yuko tayari kwa sasa aonekane kwamba labda hafocus na mziki kwa sababu ya Kajala. Sema dada yetu ndo anatuangusha baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kwa Harmonize amefata maokoto, sasampa only, yani ni mwendo wa pesa. Ukisikia adia, yani yeye yuko after money. Kwa hiyo Harmonize bwana, yani kabla hajastuka, nafikiri pia ni wakati wa kukaa na halmashauri yake, lakini kusikiliza pia ushauri wa watu. Ukimshauri, ukisema, unaonekana kama labda unachochea waachane ama hatumtakii mema Harmonize. Hapana, lengo ni kutaka pia maisha bora kwa kaka yetu Rajabu. Kuna kesho na kesho kutwa, umri haujawahi kuganda. Kajala yeye maisha yake yanaendelea, ana mtoto wake ambaye anapendwa huko na Marioo, wanaishi vizuri. Ukiangalia pia mwanaume wake P-Funk Majani tayari ana good statement naye. Yani maisha ya Kajala kiuhalisia, tena kwa level ambayo kashafikia kwa sasa, maisha yake yako vizuri, hata kama kiachana Harmonize, yani tayari kasha build up tayari, yani system nzima yeye kupata pesa kwa kupitia mtoto wake, lakini pia kupitia mjukuu wake, yani pia hata kwa mwanaume ambaye kashazaa naye ambaye ni P-Funk Majani, moja kwa moja lazima yeye kupata pesa itakuwa ni jambo la kawaida. Shida inakuja kwa kaka yetu Rajabu ambaye yeye atatumia pesa, atatumia magari, atamuhonga sana, atapoteza gharama nyingi sana kwenda vacation, safari ambazo hazina msingi, lakini pia watakesha sana gym ambazo nazungumzia hapo, zote ni pesa. Yani kwenda gym ni matumizi ya pesa kwa moja kwa moja, kwamba gharama ambazo angempata mwanamke ambaye na malengo naye na asingekuwa na ulazima wa baadhi ya bajeti, naamini kabisa kwamba Harmonize angeweza ku grow up kabisa kimaisha na angeweza kuishi maisha ambayo kesho na kesho kutwa hata ikitokea mziki wake umepotea kabisa, yani hata akija kufilisika, lakini hatofilisika kwa staili ambayo itakuja kuwa kwake ni dharau. Leo hii tunamuona mtu kama Diamond ame tayari kashajishikiza kwenye sehemu mbalimbali, ana Wasafi Bet, ana Wasafi Soap, ana Wasafi TV, ana Wasafi FM, ana Wasafi Lebo. Kwa moja kwa moja Diamond kufilisika na kutokuwa na pesa kidogo inaweza ikawa ni changamoto, lakini kwa Harmonize, hebu tuulizane alafu pia tupeane majibu. Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho kinaweza kikamfanya apate pesa ukiachana na mziki? Leo hii Harmonize akifa kwenye swala zima la maisha yake ya kimziki, moja kwa moja lazima atadrop. Kwa hiyo nafikiri ni akili ambayo anashindwa kuitambua kwamba umri haujawahi kuganda, umri unakwenda na maisha pia yanasonga tena kwa kasi sana, kiasi kwamba unaweza ukaona kwamba yani maisha yanaweza kaja kubadilika na Kajala akaja kumwacha ama akapata mwanaume mwingine, kama ambavyo kwa sasa tumeshajua kwamba Kajala ana mwanaume wake kiben 20 chake ambacho anakipenda na anakihudumia na hayuko tayari kabisa kuweza kukaa na Harmonize kama mwanaume malengo. Na ndio maana pia na imani kabisa kwamba hata Kajala akiolewa, na imani kabisa kwamba atakuwa ameolewa kwa sababu ya malengo ya yeye kupata pesa na kuendelea kumhudumia kiben 20 chake. Lakini moja kwa moja ni taarifa ambazo Harmonize tumekuwa tukimpa, lakini hajawahi kusikiliza na amekuwa akipuuzia na kudharau, akiona kama labda pengine tunazungumza kwa lengo la kumharibia kwa mwanamke wake. Lakini moja kwa moja baada ya Anko T kuyamwaga yote, basi kuna baadhi ya watu wakaona kabisa kwamba Harmonize kwa sasa anajisumbua sana kwa Kajala, atapoteza pesa, atamuonga magari, atamuonga nyumba, lakini hakuna kitakachoweza kutokea. Na ndio maana mpaka sasa unaweza ukajiuliza shida ni nini ambayo inafanya kuwe na ugumu wa Kajala kuolewa na Harmonize. Moja kwa moja Harmonize hawezi kupindua kwa Kajala. Yani tunafahamu na tunaelewa kabisa kwamba Harmonize anataka kumuoa Kajala leo kesho, lakini kuna ugumu unaowekwa ili mradi Harmonize aendelee kupigwa pesa na achune vya kutosha, lakini ishu ya ndoa bado ni changamoto. Kwa hiyo wanaendelea kumjaza kwenye mfumo ili mradi pia Harmonize aweze kupigwa na kitu kizito. Mwisho wa siku, dakika za jioni, Harmonize anaachwa, maisha yake yanakuwa ni doro na inakuwa pia ni pigo lingine ambalo anakuja kulipata la part 2. Alipigwa pigo la mara ya kwanza, lakini muonekana kuwa huyu Makonde ni sugu, tena ni sugu kweli kweli wa mahusiano. Kwa hiyo kwa pigo la sasa, na imani kabisa kwamba Harmonize kama hatokunywa sumu, basi kuna tukio kubwa ambalo anaweza kalifanya na akaja kuchukia wanawake wote kabisa hapo ulimwenguni. Sasa nisiwe muongeaji sana, ila nikupe nafasi ya kudondosha comment mbalimbali, lakini pia kutoa ushauri kwa kaka yetu Rajabu ambaye kashaonekana kuwa ni kichwa kigumu kwenye swala zima la mahusiano. Sasa kama kawaida, tukutane kwenye upande wa comment, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama kawaida. Hii hapa ni platform ya HatuboiMedia, it's me msanuaji kama msanuaji, and this is how we do.